Janga la Uviko kwa sasa tumepata ahueni, barakoa hazivaliwi tena, watu tunapumua kwa raha, lakini dude hili hatulijui lini linachipuka tena, hatulijui linakuja tena kwa kasi gani. Tunasikia tu huko limeonekana, kumefungwa huko, Mungu apishe mbali yaishie huko, na pengine huko yaondoke kabisa, kwa sababu ukisema yaishie huko na Watanzania tunavyosafiri tutakwenda kuyachukua huko huko tuyalete, lakini tumuombe Mungu ayaondoshe kabisa, yaondoke kabisa, yasiwepo, ili dunia iweze kuendelea na mambo yake. Kwa hiyo gonjwa hili bado lipo, unafuu wake ni chanjo. Chanjo bado zipo, bado tunazo. Vituo vinaendelea kutoa chanjo. Niwaombe wale wote ambao hawajachanja, unafuu wako kujikinga na hili janga ni kuchanjwa, kwa sababu linapokuja hatujui linakuja na spidi gani. Kwa hiyo hata ikikupata inakupata nyepesi nyepesi. Mfano mzuri kwa jijini hapa Dar es Salaam na maeneo ya miji ambao watu wamechanja sana. Phase 3 ya lile janga ilipokuja ilikuwa kama vimafua vya kawaida tu. Unapimwa vipi? Imo bwana, imo, sawa. Lakini uko fiti, unakwenda na kazi zako. Sana utaambiwa jifiche siku 3, alafu njoo upime tena. Kenda ukipima tena kama imo, unaambiwa jifiche tena siku 3. Haimo, unaendelea na kazi zako. Lakini hata zile siku 3 unazojificha unaendelea na kazi zako, kwa sababu huumwi wala husikii chochote, kwa sababu chanjo imekulinda. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, nendeni mkachanje, chanjo zipo na hazitozwi fedha, ni bure. Na kwenda tunasema naomba kuchanja, unachanjwa, unaondoka, unakwenda zako.